Mamlaka za Marekani zilipata habari za kijasusi katika wiki za hivi karibuni kuhusu mpango wa Iran kujaribu kumuua Donald Trump, taarifa ambazo zilisababisha Secret Service kuongeza ulinzi karibu na rais huyo wa zamani katika wiki za hivi karibuni. Watu kadhaa waliopata taarifa kuhusu swala hilo wameiambia CNN. Hakuna dalili kwamba Thomas Matthew Crooks, mshambuliaji aliyeshindwa kumuua Trump Jumamosi, alikuwa na uhusiano na mpango huo, vyanzo vilisema. Uwepo wa tishio la kijasusi kutoka kwa shirika la kijasusi la kigeni lenye uhasama na ulinzi ulioongezwa kwa Trump unazua maswali mapya kuhusu mapungufu ya usalama katika mkutano wa hadhara wa Jumamosi huko Butler, Pennsylvania, na jinsi kijana wa miaka 20 alivyoweza kufikia paa la karibu na kufyatua risasi ambazo zilimjeruhi rais huyo wa zamani. Afisa wa usalama wa taifa wa Marekani alisema Secret Service na kampeni ya Trump walifahamishwa kuhusu tishio hilo kabla ya mkutano wa hadhara wa Jumamosi. Secret Service walifahamu kuhusu tishio hili lililoongezeka kutoka kwa mtiririko huu wa vitisho, afisa huyo aliambia CNN. NSC iliwasiliana moja kwa moja na USSS katika ngazi ya juu ili kuhakikisha kabisa wanaendelea kufuatilia taarifa za hivi karibuni. USSS iliwasilisha taarifa hii kwa kiongozi wa kikosi na kampeni ya Trump ilifahamishwa kuhusu tishio linaloendelea. Kujibu tishio hili lililoongezeka, Secret Service waliongeza rasilimali kwa ajili ya ulinzi wa Trump. Yote haya yalifanyika kabla ya Jumamosi. Kampeni ya Trump haikutaka kufichua kama ilifahamishwa kuhusu tishio la Iran. Hatujibu maswali kuhusu maelezo ya usalama ya Rais Trump. Maswali yote yanapaswa kuelekezwa kwa United States Secret Service, kampeni hiyo ilisema katika taarifa. Secret Service hivi karibuni waliongeza rasilimali za ulinzi na uwezo kwa maelezo ya usalama ya rais huyo wa zamani. Msemaji wa shirika hilo Anton Guglielmi alisema katika taarifa siku ya Jumapili. Maafisa wa Secret Service wameionya kampeni ya Trump mara kwa mara dhidi ya kufanya mikutano ya hadhara ya nje ambayo ina hatari kubwa zaidi kuliko matukio ambayo shirika linaweza kudhibiti vizuri zaidi upatikanaji, watu waliopata taarifa kuhusu swala hilo walisema. Wakati fulani katika kipindi hiki cha uchaguzi, kampeni hiyo iliacha kufanya matukio ya kushtukiza yasiyo rasmi ambapo wageni hawakuchunguzwa na Secret Service hapo awali kutokana na wasiwasi wa kiusalama, chanzo kinachofahamu swala hilo kimeiambia CNN. Msemaji wa NSC Adrian Watson alisema hakuna kiunganisho kinachojulikana kati ya mshambuliaji Thomas Matthew Crooks na mtu mwingine kwa sasa. Uchunguzi wa jaribio la mauaji ya rais wa zamani Trump la Jumamosi ni wa kiutendaji na unaendelea. Kwa sasa vyombo vya dola vimeripoti kwamba uchunguzi wao haujatambua uhusiano kati ya mshambuliaji na mshirika yeyote au mshirika mwenza wa kigeni au wa ndani, Watson alisema. Iran imerudia mara kwa mara kuapa kulipiza kisasi kwa mauaji ya kijeshi ya Marekani ya Qasem Soleimani, kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran, Januari mwaka 2020. Na maafisa wa zamani wa utawala wa Trump waliofanya kazi katika usalama wa taifa wamekuwa na ulinzi mkali tangu waondoke serikalini. Mnamo Agosti mwaka 2022, idara ya sheria ilitangaza mashtaka ya jinai dhidi ya mwanachama wa IRGC kwa kudaiwa kujaribu kupanga mauaji ya John Bolton ambaye alihudumu kama mshauri wa usalama wa taifa wa Trump. Waendesha mashtaka wa Marekani walisema njama dhidi ya Bolton ilikuwa labda kulipiza kisasi kwa mauaji ya Soleiman. Waziri wa mambo ya nje wa zamani Mike Pompeo pia alikuwa mlengwa wa njama ya mauaji ya Iran, kulingana na chanzo kinachofahamu uchunguzi huo na chanzo cha karibu na Pompeo. Mshauri wa zamani wa usalama wa taifa wa Trump Robert O'Brien alikuwa na maelezo ya usalama ya serikali ya Marekani kutokana na vitisho kutoka Iran kama Pompeo na maafisa wengine wa zamani wa Trump, lakini maelezo hayo yaliondolewa majira ya kiangazi yaliyopita kulingana na vyanzo vilivyofahamu swala hilo. Kwa miezi kadhaa, maafisa wa vyombo vya dola wamekuwa na wasiwasi kuhusu tishio linaloendelea la Iran kujaribu kuwaua maafisa wa zamani wa Trump na rais wa zamani mwenyewe, kulingana na vyanzo kadhaa vinavyofahamu swala hilo. Lakini ujasusi wa hivi karibuni ulibaini ongezeko kubwa la tishio, vyanzo vimeiambia CNN. Baada ya habari hiyo kuripotiwa, ujumbe wa kudumu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa Umoja wa Mataifa umekana kuwa na njama ya Iran kumuua rais wa zamani Donald Trump.
Madai haya hayana msingi na ni ya uovu. Kutoka kwa mtazamo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Trump ni mhalifu ambaye lazima afunguliwe mashtaka na kuadhibiwa katika mahakama kwa kuamuru mauaji ya Jenerali Soleimani. Iran imechagua njia ya kisheria kumleta katika haki, msemaji wa ujumbe huo ameiambia CNN.
Get in the know, come on and get with us. We've got